Hili kwanza la watu sasa hivi, unajua mitandaoni kwenye hizi dopamine za haraka haraka za kugusa hisia. Mtu anakuja tu amekuwa maarufu, anaanza naye kuongea kwamba kuhusiana na mahusiano, anashauri kuhusiana na ndoa.
Yaani watu wanaongea habari ya tendo la ndoa ndio wanafikiri mahusiano. Hiyo ndio shida iko hapo. Yaani watu wanafikiri mahusiano ni kitu kidogo, wanaongea habari ya tendo la ndoa tu. Sio kweli. Mahusiano ni sayansi. Ni kitu kikubwa, kigumu. Babu zetu wa zamani waliweza kwa sababu kulikuwa na mazingira fulani upande wa pili. Labda yaliminywa au namna hata wanawake walivyolelewa, walivyokuzwa. Sasa tuko kwenye ulimwengu mwingine. Wakina mama nao wako wamejitambua, wana mambo yao. Sasa waishi na wanaume wa aina gani? Sasa hivi mashirika ya mtoto wa kike, mtoto wa kike, wa kiume amelazwa tu, yuko hapo hasemwi. Matokeo yake itafika kule mbele tutakuwa kama Ulaya. Hakuna tena maisha, hakuna tena malezi, hakuna tena, yani ndio hivyo. Unanielewa? Kwa sababu ya kuinua upande wa pili, tukaacha upande mwingine. Unapomwongelea mtoto wa kike, wa kiume una assume yuko vizuri, utakwama. Lazima wa balance. Kwa sababu hawa ndio wanaooa. Sasa kama wanaoolewa wako wamechachuka, wamepevuka, wako juu. Hawa wanaooa wako chini, unategemea nini? Na nature iko hivyo, hakuna mwanaume anayetaka kuwa controlled. Atareact tu, iko siku tu ataibuka huko ndani, kama ambavyo huwezi kumfuga chui ukamcheza naye siku zote, kuna siku atakukwaruza tu.
Okay.
Kwa sababu ya Mungu alivyotuumba. Sasa kadiri dunia inavyovuruga nature, ikubali na matokeo, kubeba matokeo. Unavyompawa mtoto wa kike ukamwacha wa kiume, ujue kuna siku kama vile vile ambavyo wanawake wameona wamekandamizwa, na wanaume watakuja kulia hivyo hivyo miaka ijayo. Ukitaka kupeleka vyote balance. Taasisi nyingi zipo zinashughulika na haya mambo, lakini wanafundisha nini? Kama anavyosema Chua, wanapewa vitu. Unapopewa msaada wa pesa unapewa na maelekezo. Kwa sababu ya matatizo haya haya
Kwamba walikuja na ajenda nyuma.
mtu ana hela, amekuja na hela aingie mahali ambapo wewe unasimamia, lakini yeye mwenyewe ni agent wa upuuzi huo unaokataliwa na serikali.
Yeah.
Na ana hela nyingi zaidi ya bilioni 5. Unafikiri hela ndogo hizo?
Hivi umewahi kuwaza wewe kwa engo yako, hao jamaa wanafaidika nini wakivunja hii taasisi ya familia?
Hizo ni nguvu ziko. Dunia hii inaendeshwa kwa nguvu. Hapo wewe bwana Grayson, unamiliki nguvu gani?
Kwa muktadha gani labda?
Yaani wewe tafsiri juu ya maisha, tusiongelee hadithi. Wewe mwenyewe au bwana mdogo hapa, unamiliki nguvu gani? Lazima umiliki nguvu yoyote ile kwenye hii dunia ndipo utapenya. No energy, sit down. No power, kaa.
Lazima ujue una
Uwe na nguvu unayomiliki, nguvu ya elimu, nguvu ya pesa, nguvu ya nini. Lazima uwe na nguvu yoyote.
nguvu ya watu,
Ukiwa na watu ni nguvu.
nguvu ya ushawishi.
Yaani umiliki nguvu bro.
Wow.
Kama huna nguvu yoyote unayomiliki kwenye hii dunia, kaa. Kaa. Dunia hivyo hivyo. Unaona Marekani wanavyojiboost, wanavyojiona, ni nguvu, wanamiliki nguvu ya sayansi, nguvu ya uchumi, nguvu, wanamiliki, na ndio kila siku hawalali, waendelee kudominate. Ukipoteza nguvu, kuna mwingine anainuka juu yako. Kwa hiyo mwenye nguvu akikupa kitu chake, lazima akuelekeze cha kufanya.
Wanafaidika nini?
Sasa shida sio kufaidika. Kwa mfano kuna watu wanaitazama hii dunia, wanafikiri baada ya miaka 100 tuwe na watu wa aina fulani bila kujali wao walivyo. Hivi kwa mfano Afrika tu ikimiliki nguvu yake, unafikiri tutaishi kama tulivyo?
Yeah, niliongea na mtu hapa juzi akaniambia kwamba tutaishi maisha mazuri sana kuliko tulipo sasa hivi.
Haiwezekani. Ndio ninavyokuambia sasa, hatuna nguvu.
Tumenyang'anywa.
Hatuna nguvu. Tungekuwa hata na nguvu ya sayansi tu. Hivi sasa hivi tunaongelea kwenda sayari ya Mars, tunaongelea kuwa na network ya internet ya kwetu. Hivi unafikiri mchezo? Dunia inaendeshwa na wenye nguvu. Sasa mwenye nguvu akiwa mbovu, ubovu unamwendea maskini sekunde. Yaani kwa mfano, nchi zilizoendelea wakaamua kuwa wanatembea wamevaa kaptura, inageuka fashion kwa maskini.
Hivi unahisi hao jamaa wanatawala dunia kwa sababu ya ni upande spiritual and psychological?
Yote.
Okay?
Spiritual ndio inaamua hiyo saikolojia yao wanaotaka kuipandikiza. Spirituality. Unanielewa? Kwa sababu mwanadamu huanza kufanya ndani ya spirit, halafu ndio anakuja kwenye reality. Vitu vyote vinaanzia rohoni, vyote unavyoviona, vyote.
Kwa hiyo unaamini theory ya nini? Mind leads to matter, sio matter leads to mind.
No, it's mind leads to matter.
Unajua hii ni theory ya mwanzo ya dunia zamani, wanasayansi lakini wanaamini kwamba ni matter leads to mind.
Hiyo ni unajua hata unasema mwanadamu ameanzia kwenye maji, eti baadaye ndio kiumbe hai kikatoka. Hiyo ni namna ya kukosa majawabu.
Okay.
Unapokosa chochote lazima watu watengeneze sababu, kwa sababu haitakiwi kukosa sababu kwenye chochote. Kwa hiyo una create ili exist reason. Na hiyo sio limit kwamba watu wengine wasifikiri opposite. Kwa sababu hata uwepo wa Mungu watu wali criticize, ndio kazaliwa sayansi. Kwa sababu ungeamini tu kila kitu Mungu anatengeneza mic, Mungu ataleta kila kitu, lakini unapo criticize uwepo wa Mungu ndio inakusababisha wewe kupata vitu ambavyo ulivikuwa unavitafuta
Kwa hiyo ulimwengu usioonekana ndio unatengeneza vitu visivyoonekana,
visivyoonekana. Ulimwengu usioonekana ndio unaleta vinavyoonekana.
vinavyoonekana.
Anza kwanza hata sayansi kwanza, si mtu anatoa vitu kwenye abstract.
Wao wanasema kwamba tumetumia kompyuta inaonekana kutengeneza AI isiyoonekana na sio vice versa yake.
Ilianzaje? Hiyo kompyuta ilitoka wapi? Anza kuenda kwenye kila kitu kilianzia wapi, ndio utajua kuna mtu mahali alitoa kwenye abstract akaanza kitu, akaanza kukidevelop, kwa sababu kompyuta haikuanza kompyuta iliyokamilika.
Okay.
Sasa Waafrika tunakosa, kuna vitu vinakuja hapa kama magiants, kama vitu, kuna watu wanazaliwa hana elimu lakini ni giant. Sasa mfumo hauruhusu, hata akienda na kitu chake wanauliza ulisoma wapi, baada ya kukichambua chenyewe. Kwa mfano nimeona kuna watu wametengeneza ndege hapa Morogoro, niliona zimerushwa.
Yeah. Yeah.
Hii is not, sio issue inayojadiliwa na nchi. Sasa hizi ingejadiliwa vijana wapi wanapeleka watoto mashule kuangalia, yani nchi hamasike. Hakuna.
Kwa sababu sio jambo la hisia, ni la ufahamu.
Hakuna. Lakini ungewapelekea mwanamuziki nani anacheza na binuka nguo zinaenda chini, wanajaa hivi. Yani you can see. Sikatai mimi, hatuwezi kuishi kwa entertainment tu tukafika kwenye masolution ya kisayansi, never.
Nilikuwa najadili na bosi wangu mmoja, nikamwambia sometimes kwenye industry ya media viongozi wa chini unahitaji uwezo wa kuishi na watu wakubwa, kwa sababu kwa mfano wewe ni kiongozi wa watu ambao ni maarufu kuliko wewe, unahitaji uwezo wa kuishi na watu wakubwa.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Labda nimewaza kwenye level ya nchi au dunia, system au watawala hawana uwezo wa kuishi na watu wakubwa, ndio maana wameziweka hizi system ili kuweza kucontrol watu wadogo.
Sasa unaposema mtu mkubwa, labda maana yako inaweza kawa tofauti.
Kwamba hao watu unaosema kwamba tuanze kufikiria hivyo unavyosema kwamba tuwe watu wa thinking, kila mtu akiwa hiyo nchi haitawaliki.
Yeah. No.
Eh?
Sasa haitawaliki kama unaenda kinyume. Wewe unaongelea politics. Sikiliza, kiongozi mzuri ni yule mwenye uwezo wa kuongoza uwezo.
Oh, wow.
Unanisikia? Yaani kiongozi bora ni yule mwenye uwezo wa kuongoza uwezo.
Yeah.
Kila individual ni uwezo.
Sio mtu.
Kila mtu ni uwezo. Ukitaka kwenda kwenye abstract upate majawabu ya matatizo yako, ongoza uwezo wa watu wako. Sio mtu anayeongoza watu, anayewa promise atawapa hiki, atawapa hivi. That doesn't work. Ongoza yani kwa mfano mimi naweza kuwa sikupendi, lakini nahitaji uwezo wako mahali fulani kwa ajili ya kubomoa tu kiambaza, twende kwenye ulimwengu mwingine.
Yeah.
Hapo haina maana unanipenda hunipendi. Maana yetu ni kwamba we need to break this down kwa kutumia uwezo wako, hata kama sikupendi. Kwa sababu kupenda na kuhitaji ni vitu viwili tofauti. Unaweza kumhitaji usiyempenda kwa ajenda moja tu.
Okay.
This needs a mind na critical thinking ambayo sasa ndio inakosa. Shida ni haya malezi, hasa kama watu ni wako kwenye masingle mothers tu, sana sana tunaongeza watu wenye kupenda entertainments tu kwa sababu ya hiyo hali. Critical thinkers ni watakuwa wachache zaidi kwa sababu tunakataa ndoa. Wewe uliza niambie, wanasayansi wengi hata waliozaliwa zamani wengi wamekuwa hata bila wazazi, lakini mazingira yaliwatengeneza kuwa critical. Naona? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, sifa ya kwanza uwe na uwezo wa kuongoza uwezo. Hapo ndio itatusaidia kuleta hizi breakthrough. Lakini hivi hivi hata tuwe na NGO ngapi za kusaidia eti elimu za malezi. People are not after change. Watu wako after money. Hawafanyi kwa kulingana na uhitaji uliopo, wanafanya kwa kuongozwa na anayewapa hela. Si unanielewa? Kwa hiyo watu huwezi kusema idadi yao, no.
Yeah.
Mimi unanipa hela, wewe unanielekeza, unanipa ajenda zangu, nitafanya vyovyote, lazima nizipeleke mbele. Sio kwamba watu wote wanaoishi nje ya nchi za nje wale kwenye mataifa makubwa ndio wenye tabia nzuri. Hapana. Mbona ni kwa nini kila fashion unasema imetoka nje? Kwa nini? Ni kwa sababu tumekubali kwa watumwa. Kila kitu cha kwetu tunaona hakifai. Ukianzisha cha kwako hakitafsiriki kama fashion kwa sababu huna nguvu. Kwa hiyo kaka, unataka kwenda mbele, miliki nguvu juu ya kitu chochote kwanza, ndio niambie.
Thank you so much. Kwa sekunde chache zilizobaki, solution unaiona hapa kwa level ya taifa, tuanze familia kwenda mpaka ngazi ya jamii na taifa kiujumla. Ni nini kuepukana na hii spidi tunayoelekea? Zaidi ya 50% ya watoto wanalelewa na mzazi mmoja.
Ushauri wangu ni maneno ya kawaida, lakini kama vichekesho, lakini vitakusaidia. Ukiolewa au kuoa kunguru, vumilia udokozi. Ukiolewa ama kuoa fisi, vumilia mizoga. Ukiolewa ama kuoa sungura, vumilia chenga. Usitafute mtu anayekupa ulichokosa, tafuta anayeongezea kwenye vile ulivyo navyo.
Wow.
Otherwise hakuna mtu aliyekamilika dunia hii. Ukipata anayeongezea kwenye kile ulicho nacho, yatakayozaliwa hapo ni mapenzi. Wanaume wanaonisikiliza, usioe wewe, acha maono yaoe. Kama hauna maono, acha kuingia kwenye ndoa. Unaenda kubabaika, utaenda kufail. Utachukua mtu mwenye vision, halafu aje kuwa mbele yako, mtaanza ugomvi kwamba hakusikii, anakutawala. Kumbe wewe ndio ulikosea. Tembo hawezi kuishi na sungura. Hata akimkanyaga kidogo tu anafia pale pale. Sungura huishi na sungura wenzie.
Oa maono.
Vision ndio kwanza inakuattractia watu sahihi.
Mwanamke aolewe na nini?
Mwanamke aangalie mtu ambaye ana combine na maono yake, lakini yeye anakwenda zaidi ili aende kusaidia. Kwa sababu mtu anayeambiwa kukusaidia anasaidia ulicho nacho. Sawa? Akileta cha kwako mtagombana tu.
Tukimalizia hapo hapo ni kwamba sasa hivi tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Cosmas Madulu, na atakuwa anapatikana anatoa huduma za moja kwa moja kwa maana ya mtu kwa mtu, kwa sababu wengi sana Brother Cosmas wanakutafuta.
Yeah.
Yaani wanakuhitaji kinoma. So kuna watu ambao watakuwa wanatamani kukutana na Brother Cosmas ile face to face, huduma zitakuwa zinatolewa Iringa, Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini pia kuna wale wa online, una mambo mengi unatamani kuongea naye, kufunguka. Tunajua kwamba kiukweli watu wanahitaji hii zawadi ambayo tumeipata kupitia madini.com. Brother Cosmas, nikushukuru sana.